Eti na kila mmoja amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake.
Yake.
Lakini kwa nyakati za siku za mwisho kila mmoja anajiona yeye ni bora kuliko mwenzake, na ndio maana unakuta madhehebu ni mengi sana, sababu kila mmoja anajiona yeye anafanya nini, anaweza. Halo,
Yes.
Amen.
halo.
Yes.
Akaendelea kusema hivi, watu watakuwa wenye kupenda fedha. Yaani tuulizane swali moja, nani asiyependa hela kati yetu?
Wote tunapenda.
Ina maana nyakati hizi ni nyakati za hatari sana kwetu, na ndio maana maandiko yanasema hivi, nyinyi mlio wa Kristo lazima mujiepushe na nyakati hizi.
Amen.
Usipojua kujiepusha kipindi hiki, ndugu yangu, nakwambia utabakia jinsi ulivyo, na ndio maana wengine hatukui viwango.
Amen.
Leo mimi Yakobo nikiitwa sehemu nani nihubiri, nataka kwanza nipe hela ya nauli, nipe hela ya vocha, sijui nikifika mfuko wangu je. Hapana, maandiko hayajatuambia hivyo. Baba amesema kitu kizuri sana Ijumaa. Waliochelewa Ijumaa na wasikilia huruma sana. Ametuambia hivi, wanangu na wasii, msipende huduma za hela.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yaani ukiona mtu ana mfumo wa kila kitu hela, wewe usimtafakari vibaya, tambua ipo kwenye nyakati za siku za mwisho basi.
Za mwisho.
Lakini ukikaa ukitafakari anayoyafanya, ina maana wewe sasa ndio utafeli.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Akaendelea kusema hivi, watu watakuwa wenye kujisifu. Jamani, nani asiyejisifu kati yetu hapa? Mkono. Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ina maana kila tutakalohesabu hapa ni maisha tunayaishi sisi.
Mm.
Sasa hayo maisha hayana faida katika maisha yetu ya kiroho, hayana kabisa, wasikudanganye. Mtu anaweza karukaruka hapa, Bwana asifiwe, sijui usipotoa utabarikiwa. Kaa kudanganya nani? Usipotoa utabarikiwa nani? Kudanganya. Maandiko anasema tusi watu ni kujisifu, lakini ukiwa kwenye dalili za kazi za mwisho utaona watu wanajisifu, kila mmoja anajiona mimi hata kama sipoenda ibadani, nani ataimbisha? Viti vitaimba.
Amen.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nisipoenda hubiri, nani atahubiri?
Amen.
Meza itahubiri.
Amen.
Kwa sababu alipofika Kanaani, watu wa Israeli walitaka kukaa kama wameduaa. Akamwambia hivi, msiponipigia kelele mawe yatapiga.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ina maana katika nyakati za siku za mwisho watu watakuwa wenye kufanya nini? Kujisifu. Akaendelea kusema hivi, nataka niende haraka haraka. Watu watakuwa wenye kiburi. Hapa ndo wengi wote tumekufa. Kiburi. Jamani. Hebu asiyekuwa na kiburi kati yetu nani? Apashe tu kidole. Unajua ni kama 10,000 sasa. Kila mmoja ana kiburi.
Chelsea.
Halo?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine hawatasema amina kwa sababu wanasema leo Jacob ametujia. Hapana, nataka tupone.
Amina.
Amen.
Hizi hali zisiwepo ndani yetu. Unajua kitu kimoja ambacho Baba wa mbinguni ametuachia, alikwambia hivi, nawachia amri moja ambayo ni kuu kwenu ni nini? Ni upendo tu. Na ndio maana nakwambia upendo usitiri wingi wa dhambi.
Amen.
Hivi nikiwa na upendo naweza nikaona madhaifu yako. Wengi tunaoneana madhaifu kwa sababu ndani yetu ule upendo haumo.
Mm.
Halo?
Yes.
Amen.
Halo? Ina maana wengi tunajia kiburi.
Yes.
Yeah, anajiona yeye ndio tu anajua kupendwa. Nitamuonesha, utamuonesha nini sasa? Ambacho nacho utamuonesha ni kipi kipya ambao utaleta hapa duniani wengine hakijawahi kuwepo, ni kipi utakileta? Wewe mwenyewe maiti unatembea, yule yule anaenda kule ni maiti inayotembea, siku ni siku itajikua inaondoka.
Amen.
Sasa unajisumbua na nini?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Akaendelea kusema hivi, wasiowapenda wa kwao. Leo tunachukiana hadi hata uliyezaliwa naye unatamani afe, na yule aliyekuzaa unatamani afe. Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Amen.
Yaani kama mtu hapendi wa kwao, yupo kwenye nyakati za siku. Maandiko yanakuambia ni nyakati za hatari sana, sababu kila mmoja hata hesabu mwenzake kuwa ni kitu mbele zake.
Mm.
Sasa ukiambia watu hivyo wanasema da, Ndio maana hata madhehebu yetu ukifundisha mambo kama haya hawezi akakwambia amina. Ndio anaona huyu jamaa huyu anakuja kuniharibisha tu dhehebu langu. Ndio maana watu wanabakia, mimi ni wa dini. Kwani wewe ni wa dini, utaenda wapi? Umeshasikia dini tena wapi? Upo kwenye nyakati za hatari sana, mtu wa Mungu.
Amen.
Lazima ujue hizi nyakati ni nyakati gani kwenye maisha yangu ya kiroho, ni nyakati zipi natakiwa nitembee nazo mimi kama mtu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Akaendelea kusema hivi, wasiotaka kufanya suluhu hapa baba ndo tumekufa. Yaani watu hawataki kushauriwa, hatutaki kushauriwa. Yaani kila mmoja anaona mimi huyu atanishauri, ataniambia nini. Hapana, usizani wewe ndio umefika.
Amen.
Kama hujataka suluhu, ujue kwamba kwenye maisha yako bado na mapungufu mengi sana sana kabisa. Na wengine wanaweza kafanyiziwa suluhu, leo anafanyiziwa jamaa, tutengeneze yaishi, ndio anamwambia ndio ananipa mlango sasa wa kuongeza lingine. Na wengine tunayamaliza hapa, yule mtumishi akitoka tu basi wanasema tumeyamaliza, mimi na wewe bado tuko pale pale. Oni hizi pepo hizi. Na kila leo nakuja ibadani, asifiwe Yesu. Wewe ni Bwana, Bwana wa nini? Halo?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yesu wetu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Somo letu linasema nyakati za hatari sana kwa maisha yetu ya kiroho. Na kukumbusha,